Matokeo ni kama vile ananyong'onyesha Dar es Salaam Young Africa, mashabiki wanatoka kinyonge. Tupo na mzee wa Njiwa maarufu kama hivyo. Mambo vipi?
Fresh fresh mwanangu.
Uko poa mzee?
Vipi? Kama kawa.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah.
Kwanza pole kwa matokeo.
Ah, sawa tu, mchezo umeshaisha naam.
Njiwa hakuwepo leo.
Ah, ndio walikuwepo, si unajua mambo ya football, ile ni timu kubwa. Umeona sisi tumekuja kucheza na mabingwa wenzetu, umeona hatukupenda kwenda kuchukua kama timu kama DTB kuja kuipiga magoli mengi au kwenda kuchukua EF huku. Sisi tumetaka kuchukua timu iliyokuwa kubwa ili hata kama tukicheza tuingize kitu. Kwa hiyo ndio hivyo tumefungwa, lakini kwa mwalimu kuna kitu kaiweza kuongeza katika kikosi chake na ameweza kuona wapi ambapo kuna mapungufu ili katika mchezo unaokuja aweze kuongeza. Naam.
Timu gani ambayo aamini kwamba kikosi chako kizungumzia, unadhani msimu ujao timu itakwenda kukutana nazo itakuwaje?
Kwanza mimi kitu ambacho niko nataka kutizama kwanza ni wageni ambao ni wachezaji wapya, performance yao ilikopo vipi. Kwa mfano ukija kuangalia mtu yoyote ukimuuliza kwamba wachezaji tuliwasajili ni yupi ambaye amecheza katika chini ya kiwango, atakwambia hakuna. Umeona tumemtizama Lumalisa alivyocheza, alikopa kipanda akishuka, tumemtizama Bigirimana pale kati alivyokichafua, tumemtizama Kiazizi, tumemtizama Morrison alivyochekecha mpaka watoto wananyuka. Kwa hiyo tunaona ni kikosi bora ambacho kinachokuja mwakani kitakuwa kina ushindani mkubwa, na timu yoyote ambayo inataka kuja kukutana na Yanga lazima itakuwa inaogopa na inafikiria mara mbili, kwa sababu inaona kwamba Yanga ni kikosi kikubwa, kikosi kipana, kwa hiyo lazima atakuwa anaogopa. Nimefurahi sana na performance ya timu yangu. Naam.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia siku hii ya leo, mzee wa Njiwa?
Man of the match inawezekana kwamba nikampa kama Kiazizi, kwa sababu kwanza alivyokuwa akimiliki ile boli na anavyoondoka nayo, nimefurahi sana sana sana. Naam.
Huu utamaduni wako mnapoteza katika siku zenu za furaha, unadhani mashabiki mnakuwa mnaondokaje? Ukiangalia nyumbani umekuacha vizuri, umeondoka na bashasha, lakini mnarudi njia unaiona ni kubwa kweli kweli.
Sisi kama sisi tuliochagua kupenda mpira huwa tunasemaga kwamba kwenye mpira hakuna furaha ya kudumu. Ipo siku utahuzunika, ipo siku utafurahi. Kwa hiyo hilo mimi nishalikubali, kwa sababu ukiamua kushabikia mpira lazima ukubaliane na matokeo. Umeona kwamba ipo siku utaumia na ipo siku utacheka. Kwa hiyo hilo nalijua, ndio maana nikipata sawa, nisipopata nasema alhamdulillah. Siwezi kubishana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambacho kashakiamua. Kapanga ndo hivyo, lakini kitu ambacho inabidi nitume salamu kwa upande wa pili kwa Makolo, kwamba bwana nye Makolo mlimpo la Makolo mlimbo hiji kinachokwenda kuwakuta tarehe 13 Mungu ndiye anayejua. Umeona? Tutaenda kuwapiga hapa, hawatoki hapa, wanapiga 3-0. Umeona, wasija wakaona kama leo wakafikiri kwamba leo ndo ameshinda, kwamba tumepigwa pale ndo basi tena. Sasa tunatoka hapa tena ndo vizuri kabisa, tunaondoka na machungu. Tarehe 13 tunakuja kumaliza kabisa hapa. Kolo popote alipo, umeona hii habari ni mbaya kwake, kwa sababu anachoenda kukutana nacho kule kitakuwa si halali kwake. Nimemaliza mzee wa Njiwa.
Bana, umemuona lakini mchezaji ambaye anatajwa na watani kwamba huenda akamwaga wino, Manzoki.
Unajua sisi zinakupa za ndani. Unaona pia kwa nini hawajamuweka pale? Sababu wamejua akiingia pale atayatapuyenga alafu zitakuwa aibu, ndio maana amemficha kule. Si mbona tumeangiza watu karibu wote, umeona? Weka tu kwa sababu wao wanamficha makusudi, kwa sababu wamejua wakimweka leo tutamchukua hapo, akijamtambulisha watakuwepo tushamshusha CV zake, ndio maana amemficha. Hizo nakupa za ndani hizo.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea msimu ujao?
Mimi mashabiki wa Yanga nawaambia kwamba sasa hivi wajipange, umeona, wajipange, waitolee supporter timu yao, umeona, kwa sababu Yanga sasa hivi sio Yanga ya miaka miwili iliyopita, umeona. Yanga iliyoisha, unaona ile kama Yanga iliyoisha ilikuwa na asilimia 50, basi inakwenda asilimia 80. Kwa hiyo itakuwa iko vizuri zaidi. Umeona, kama ile iliyoisha itakuwa 50, basi inayokuja itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mwana Yanga popote alipo akae atambe. Sio, unajua sisi sasa hivi Yanga hata ikiwa inaenda kucheza, unakaa sehemu tunatulia, umeona? Unatulia kwa unajua kwamba lazima utafunga. Sio Yanga inaenda kucheza we moyo muda wote tunakudunda. Sio Yanga sasa hivi. Si Yanga sasa hivi, ni Yanga ya moto kweli kweli.
Bana,
Chochote inawezekana ikafanya saa yoyote na muda wote.
shukrani sana.
Shukrani pia.